Umenogewa.
Oh, mwanangu. Ah, baba. Sikwambii. Unyama.
Unaniambiaje bana?
Unyama kama Philadelphia.
Au vipi?
Ay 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 ay. Kwanza ile umechukua wapi mwanangu?
Yale mavitu tu mwanangu yanapatikana kwa mshikaji mmoja hivi anaitwa Keito.
Kichokae.
Kumbe unampata. Sasa si anadili dili sana na mambo ya vifaa vya umeme na nini na nini.
Achana nayo. Kwanza ile taa nilivyowasha ile. Papa papa papa. Yaani imenishangaza. Yaani sasa sikia.
Inabadilika rangi ile.
Ba mwenye nyumba yako kwanza vipi?
Ana noma yule.
Eh?
Ana noma.
Mzee wako ana noma?
Ana noma yule.
Kwa ile fashion.
Tena akija huwezi amini atanipongeza.
Ay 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 ay.
Kwa sababu gani? Hapa koridoni kote hapa kulikuwa giza, kulikuwa hamna ile taa ile, kulikuwa giza huku kote huku.
Eh. Eh.
Sasa mimi nilivyomuita yule mwanangu yule nikamwambia bwana piga upepa, nikapafikiria na hapa koridoni, nikaona sasa nipige hivi, nipige na huku juu nini.
Ah. Eh. Zile taa za chini sasa zile zinazo.
Alafu yeye si anakaa huku tu karibia na sebleni huko, Azingui yule.
Ah, kwa mzee azingui lakini.
Wewe utaona.
Kabisa.
Wewe utaona.
Eh?
Alafu mimi mwanangu, mimi mwenzio ndo maana wakaniita J Smart.
Eh. WAKUSMARTA.
Smart, anapenda fashion.
Salama salama salama.
Wa kwanza.
Eh.
Zamani mara moja.
Ah bwana wewe nimechoka mimi. Nini akili kabisa?
Basi kama mzee wako muelewa ile fashion kali.
Mwelewa huyo.
Kama mzee wako muelewa ile fashion kali.
Usi utaona atakapokuja kunipa.
Eh.
Unasikia? Unasikia?
Ah.
Unyama kachanogewa.
Kabisheti.
Wewe imekuwaje? Imekuwaje? What can we make nimekuuliza imekuwaje?
Yaani
Imekuwaje?
sasa hapa mimi sija
Wewe kuweka kofi, kaa chini. Kaa chini, imekuwaje?
kuwaje?
Wewe umefanyaje vile? Umefanyaje vile?
Mimi
Yaani hapa sebuleni pamekuwaje? Koridoni hapa nakupita mimi niingie chumbani kwangu, pamekuwaje?
Ah, huyu sikaeka fashion pale.
Wewe kimya, na kuwesha kofi wewe. Na kuweka kofi wewe. Shenzi wewe, pamekuwaje pale?
yaani ile pale nimepiga kama fashion.
Nini?
Fashion fulani hivi nimepiga wallpaper.
Wewe umepiga fashion kwa babako hapa? Kwa shangazi yako hapa? Au kuna mjomba wako wote kasha kupiga plasta hapa?
Yaani mule giza sasa mwanzo.
Giza kwa babako mimi atuonani. Atuonani mpaka sema umepiga plasta sijui umesema kiza kwa babako. Mimi kuna siku wote nishakutoa kucha hapa.
Sasa zile
Nishawahi kutoa kucha mimi hapa nyumbani kwangu.
sasa chumba chako kipo huku, mimi naenda chumbani kwangu pale koridoni kote taa hamna hapo.
Kwa hiyo kwa sababu taa hakuna ndo kaeka zile disco light.
Zile wallpaper zile.
Kwamba hapo umenitengenezea laana sasa kwamba huyu mzee anapotakiwa kufa sasa huyu moja kwa moja yeye motoni. Yaani kwamba wewe klabu umehamisha ndani kwangu mimi, si ndio? Ina maana mimi sio mtu wa mema.
Sio hivyo.
Nani kakwambia utengeneze klabu mimi kwenye nyumba yangu?
Basi poa, mimi pale koridoni nitatoa.
Wewe usiniambie poa. Usiniambie poa, sio kwa baba yako pale. Usiniambie poa. Nani kakwambia uweke taa za rangi rangi? Nani kakwambia uweke yale makapeti kwenye ukuta wangu? Nani?
Pale koridoni mimi natoa, ila chumbani kule alipokuwa na
Usiniambie chumbani sio kwa baba yako pale. Wewe umepanga chumba usiweke maamri yako wewe unayotaka wewe, sio kwako pale.
sasa sio wallpaper tu.
Mimi nimepita, nimekuta bwana mdogo kapiga zile papi za hivi, mataa anafanya hivi mwiku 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 mwiku.
Ule unyama mzee wangu.
Unyama kwa shangazi, wewe nitakuweka kofi wewe. Wewe unyama kwa shangazi yako weka chini.
Mimi naomba mimi.
Ongea naye, ongea naye.
Nyie simeshauriana?
Ah, mimi sipo, mimi sipo.
Tumeshauriana. Nyie si mnaona pamependeza? Kwa hiyo wewe nataka tuongee kitu kimoja.
Wala mimi.
Kwa hiyo wewe ukaona kabisa kwamba mimi nyumba yangu mbaya. Sasa ili nyumba ivutie, ukaenda kuchukua makaratasi, ukaenda kubandika kwenye ukuta wangu, umegongelea ukutani kwangu, si ndio?
Sio makaratasi, yani ile pale ile ni wallpaper. Alafu mzee wangu mimi si mnyamwezi, yani ujue
Kwa hiyo mimi nimekwambia kufanya finishing siwezi.
Basi mimi niondoke.
so finishing, yani ile nalemba tu chumba changu.
Nani kakwambia ulembe kwako au kwa baba yako? Kalembe nyumba ya baba yako, baba yako hajajenga.
Sasa mimi sina kaa mimi humu mzee wangu.
Sasa kama mimi nilipangisha fundi, mimi si nimempangisha mtu aje kutengeneza nyumbani kwangu fundi?
Lakini mzee samahani.
Ah, nilipe. Wewe na kuwesha kofi.
Emu ongea.
Na kuwesha kofi, nilipe. Umeenda kutengeneza kwa mtu bila mwenye kutaka, nani kakutuma?
Ah, yaani huyu alichokifanya ni kurekebisha nyumba.
Afanye nini? Arekebishe nyumba yangu mimi ilikuwa na hitilafu wapi? Wapi ilikuwa na hitilafu? Nyumba ilikuwa inavuja.
Ah, yaani
Ah, changamoto nini?
Sita ile pale, yani
Kwa hiyo taa wewe ndio umeamua kwenda kutia makaratasi sasa chumba kizima umeenda kutia zile.
je, mimi acha nikuache.
Wewe tulia. Nyie tulieni hapa.
Ah, yaani mimi sipo, lakini mimi sipo mzee wangu.
Nyinyi nawaambieni ukweli leo bila kutoa maelezo kamili. Nani aliwaambia mgonge gonge?
Huyu
sema mzee wangu, unajua hapa ona sasa mvua ishaanza kunyesha.
Ehe.
Tungeenda ndani tukakaa pale.
Wewe. Sasa bwana mdogo, labda nikwambieni kitu kimoja.
Mimi nyumba yangu ina zindiko. Mimi nyumba yangu ina zindiko. Na mara nyingi ukiweka vitu vya rangi rangi unatisha majini. Kwa sababu mtu unakuambia, si nilisema mimi? Nilisema taa inotakiwa humu ni ile taa ya mwanga mweupe. Si nimesema au sikusema? Nilisema sikusema? Wewe ukaniona mimi fucking. Mimi ukaniona mtu wa ovyo. Okay. Nyumba yangu mimi haihitaji vitu vya rangi rangi, na kama mmeweka vya rangi rangi lazima majini yatahitaji kafara.
Ah,
Ndona.
Lazima.
huyu ndo amesababisha mzee.
Sasa aliyefanya ajiandae kufanywa. Mimi sasa hapo siongei na nyinyi.
Ah, sasa ndo kauli gani? Sasa eti nijiandae kufanywa, sasa ndo kauli gani
Wewe.
Wewe ulifanyaje bila kumwambia mtu?
hizo mzee? Ah,
Tafsiri ya kufanya mnatakiwa mpeane taarifa, communication.
Mimi sijafanya, amefanya huyu hapa.
Aliyefanya anafanywa. Hiyo imeisha.
sasa fundi, mi fundi ndo kaja kurekebisha pale.
Fundi kaitwa na nani?
Mimi
Wewe nyumba unakaa nani?
yako.
Umempa taarifa nani?
Sasa mimi
Wewe unataka na mwenye kiranga apewi pole.
Mzee.
sasa mzee wangu mbona?
Wewe ungeniambia mimi nikakuelekeza, bwana hichi kitu unatakiwa ufanye hapa, hiki kitu ufanye hapa, hiki kitu unatakiwa ufanye kule.
Hii tumeabananga.
Huwezi ukakurupuka tu haraka haraka.
Basi ndo maana nimesemaje?
Tumeabananga hiyo.
Na kama ulikuwa na kweli na nia nzuri, alikuwa anataka kweli, alikuwa na nia nzuri, kwa nini asingeanza chumbani kwangu?
Ndo hapo sasa wewe.
Kama ulikuwa na nia nzuri, kwa nini usingeanza chumbani kwangu? Bwana mzee, nataka tubadilishe nini?
Sasa mimi nimeona palivyo kweli. Chumbani kwako, mimi napajua chumbani kwake palipo.
Sasa ndio tutakiwa communication, tuwasiliane mimi na wewe.
Mzee.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Mzee mimi naomba niende.
Hakuna yoyote anaweza kuingia humu ndani mpaka nielewe kondoo wawili wanapatikana vipi kuwatuliza.
Ah, kondoo sasa, kondoo si hela ya kondoo si mtu unapanga hata Sinza huko.
Basi mimi sinaacha, mimi naacha. Hiyo nilitaka nikusaidie wewe. Sasa kama hutaki utafanywa tu.
Oh, mimi nenda mimi sipo.
Hey, yani hapa kilichokuwepo utafanywa tu. Ndio maana mimi nataka
Ah, sasa mimi nafanywa vipi bana mzee wangu, mbona kuona ntusi?
nilichokuwa nataka mimi nikusaidie wewe. Tuchukue kondoo wawili tufanye kafara kuwatuliza hawa watu waliokuwepo hapa.
Sasa nifanywe na nani wakati mimi naongea na wewe? Mimi niongee na wewe yaishe.
Mimi hata tukiongea tuwezi kuelewana hapa, unaongea na viumbe vingine. Wewe umeweka vitu vya rangi rangi unawatisha. Unawajaribu. Sasa subiri nao wakuonyeshe. Yaani hapo mnaonyeshana, wewe si ushaeka rangi rangi na wao wanataka kuonyesha rangi zao.
Sasa ule
Wewe utafanywa tu. Yaani kama utalala hivi
hapo kwenye kufanywa mzee wangu, ongeongea nao tu kwamba mimi kijana, yani
Ili tuongee sasa. Kondoo hawa na make sure wawe madume.
wawili. Ah. Faza.
Mimi ningekuruhusu hata nini?
Sasa mbona unanifokea? Ndani kwangu ndo huko. Sasa mbona unanifokea?
Yaani mimi ningekuruhusu hata ulale, lakini sasa wewe tena haiwezekani. Yaani haiwezekani kwa sababu lazima tu shida itakuwepo. Wewe pambania kombe kwanza, sawa?
Ah.
Otherwise ama. Na unapoama uchukui chochote. Mimi nakusaidia wewe kwa sababu chochote ukiondoka nacho hapo unaondoka na wao, wewe utafanywa tu. Sawa?
Sasa hapo kwenye kufanywa mzee wangu mimi nafanywa vipi bwana?
Siku nyingine
Mambo ya kuyaongea bwana.
hapa tunaongea kondoo hawa madume.
Wawili.
Tofauti na hapo, kama unahisi labda kondoo wawili gharama na haiwezi ikapungua, ama na ukiama usichukue chochote, yani hivyo ulivyo ndio unatakiwa uondoke. Mimi nakusaidia wewe, la sivyo utafanywa tu.
Sasa hapo si unanifukuza mzee wangu?
Mimi sikufukuza, umejifukuzisha. Wewe utakiwa uniambie mimi. Wewe utakiwa uongee na mimi, lakini umeamua kufanya ulichokifanya. Sasa wewe wai, tafuta kondoo.
Ongea basi na wazee wenzio, ambia wasinifanye. Ujana tule mzee wangu.